Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule Media, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo mara nyingi tunakutana ili kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya kulijenga taifa ama kulijenga kanisa, muda mwingine na kuletea habari za kanisa. Lakini yote kwa yote tunachokifanya ni kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kile ambacho tunakijadili mara nyingi kinakuwa na mashiko na hatuegemei ama kutazama upande mmoja pekee. Tunakuwa tunatengeneza mizania ili kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unajifunza kitu, lakini na sisi kama Mwanamteule tunaendelea kusimama kwenye jukwaa kama wawasilishaji ama watozi wa hizi ajenda ambazo tunazitengeneza mara nyingi. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Malesa, lakini nipende kukujulisha tu kwamba leo nina mchambuzi wa kimataifa wa mambo ya kijamii, kisiasa na utamaduni kwa ujumla. Kuna mambo mengi ambayo yamesheheni kwa huyu bwana huyu ambaye ninawe leo. Karibu sana Bwana Tumaini Mnare katika jukwaa letu la Mwanamteule.
Asante sana Bwana Peter Malesa. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi na nashukuru pia channel yako ya Mwanamteule inavyozidi kufanya vizuri katika uandishi wa habari.
Ndio. Ndio, watazamaji wamekuwa watazamaji na wasikilizaji kimsingi wamekuwa wakishuhudia ama kusikia michango yako kwenye vyombo vikubwa vya habari ikiwemo BBC, Deutsche Welle na vyombo vingine vikubwa. Na wengi wanafahamu tu, wanasikia Tumaini Mnare, Tumaini Mnare. Kwanza tuanze kwa kufahamu Tumaini Mnare ni nani?
Asante Malesa. Tumaini Mnare ni mkufunzi wa chuo cha walimu Shinyanga, lakini nimezaliwa hapa Sengerema na nimesoma hapa Sengerema, na baada ya kuwa nimemaliza masomo yangu vyuo vikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam pale nikawa nimeanza kazi katika chuo cha walimu Bunda. Lakini kwenye hili swala la uchambuzi kwenye masuala ya siasa au uchambuzi tu kwa ujumla, naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho nimekianza zamani sana, kwa sababu nakumbuka wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pale mwaka 2007 ndo nilianza, na nakumbuka nilianza kwa kuandika tu kama article tu kwenye gazeti la The Citizen. Tukawa tunazungumzia, nilikuwa najadili kuhusu changamoto zinazowakuta vijana na namna gani ambavyo wanaweza wakajiondoa kwenye zile changamoto zao. Kwa niliandika kwenye gazeti la The Citizen kwa takriban miaka miwili. Baadaye nikawa pia naandika makala kwenye gazeti la Mwananchi mara moja moja, lakini na nimetoka pale nikajiingiza sasa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali sasa za kijamii, kielimu, kisiasa kwenye vyombo mbalimbali sasa vya habari ikiwemo radio kama ulivyosema pale Deutsche Welle. Tangu nadhani mwaka 2014 upande wa radio za kimataifa wameanza kunishirikisha pale, na nimechambua mada nyingi naweza nikasema, kwa sababu kwenye ulingo wa habari za kimataifa nimechambua nchi nyingi sana za Afrika. Nakumbuka nimechambua habari za siasa za Kenya zaidi ya mara 5 kupitia DW. Nimechambua habari kuhusu Marekani, nimechambua kuhusu Nigeria, uchaguzi wa Malawi, South Africa pale nimechambua siasa zao, nimechambua kuhusu Ethiopia, Somalia, Sudani, nimechambua kuhusu nchi moja inaitwa Myanmar, zamani ilikuwa inaitwa Burma, kule bara Asia. Nimechambua kuhusu ziara ya Rais Biden Mashariki ya Kati, Saudi Arabia. Kwa hiyo kwa ujumla nimechambua siasa nyingi na imenipa pia uzoefu mkubwa sana wa kuweza kuelewa tofauti wa siasa baina ya mataifa na nini kinachosukuma taifa fulani liwe na siasa ambazo ni nzuri na taifa lingine lisiwe na siasa nzuri. Imenisaidia pia kujua yote hayo mambo ya kuelewa tofauti zile za siasa katika nchi zilizoendelea na siasa katika nchi maskini, na vyote vile nimevijua kwa sababu ya uchambuzi ambao nimefanya kwa zaidi ya miaka 10 kama jinsi ambavyo umezungumza.
Mtazamaji, bila shaka utafahamu mengi. Umesikia kwamba ni mchambuzi ambaye kasheheni vitu vingi ndani mwake, lakini cha kutia moyo sana ni kwamba yeye ni mzaliwa wa Sengerema na elimu yake, masomo yake ya huku chini. Amesoma hapa kwenye shule za hapa Sengerema kabla ya kuingia kwenye ajira na kuendelea na mambo mengine huko. Nikukumbushe, huyo ni Bwana Tumaini Mnare ambaye ninaye mchambuzi leo. Tuingie moja kwa moja kwenye ajenda ambayo tumeisiti leo. Tuna uchaguzi wa ndani ya Chadema. Kuna uchaguzi ndani ya Chadema, na siasa ni mwamuzi wa karibu kila kitu. Maisha ni siasa na siasa ni maisha. Japo kwa baadhi ya watu wanaona kwamba siasa ni uongo uongo nini, ni tafsiri tu ambazo nafikiri hazina maana. Tunapozungumza siasa ndani ya Chadema, zina mchango gani katika taifa hili?
Asante Bwana Malesa. Siasa ndani ya Chadema naweza nikasema kwamba zina mchango mkubwa sana kwa taifa kwenye ujenzi wa demokrasia na kwenye uboreshaji wa chaguzi na kufanya chaguzi ziwe huru na haki kwa nchi yetu. Chadema ni chama ambacho kwa jina lake lenyewe wanajiita Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ina maana ni chama ambacho kinatumia demokrasia. Na naweza nikasema kwamba kwa uchaguzi kama huu unaoendelea sasa hivi ndani ya Chadema, kumetokea ushindani mkubwa sana baina ya pande mbili. Pande wa Bwana Mbowe ambaye ni mwenyekiti ambaye yupo madarakani pamoja na Bwana Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti. Sasa ushindani mkubwa huu naweza nikasema kwamba una faida yake moja ambayo mimi naiona ni kwamba ni kama funzo kwa vyama vingine pia vya siasa kuwa na chaguzi zenye ushindani, kwa sababu chaguzi zenye ushindani ndio chaguzi ambazo zinampa mwananchi fursa ya kuweza kushindanisha vizuri wale wagombea na kuangalia yupi anayefaa, na ndio pale uchaguzi unakuwa ni mzuri, unakuwa uchaguzi huru na haki. Na hata mataifa yaliyoendelea tumeona Marekani wamekuwa na chaguzi ambazo zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo Chadema mchango wake ni huo kwamba wanatuletea uchaguzi ambao ni wa ushindani, kitu ambacho pia ni malengo ya taifa lolote katika ujenzi wa demokrasia ni kwamba lazima kuwe na chaguzi ambazo zina ushindani, zinashirikisha pande mbili ambazo zina hoja kinzani na watu ndio waje waamue. Jambo ambalo kwa mfano kwa miaka mingi tumelikosa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika Chama cha Mapinduzi, mara nyingi uchaguzi wa ndani ya chama unakuwa unahusisha tu mwenyekiti apewe fomu moja au mtu mmoja ashindane na mtu mwingine. Chama cha Mapinduzi kwa mfano kama kwa uchaguzi wa kumtafuta mgombea urais atakayesimama kwa uchaguzi wa mwaka huu, wanasema wao watapitisha fomu moja tu. Ina maana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia hatashindanishwa na mtu mwingine, ni mpaka atakapomaliza awamu zote mbili. Lakini sasa tunachokiona kwa upande wa chama cha Chadema ni kwamba wale wanashindanisha viongozi wao. Ni kitu ambacho pia kinatoa fundisho hata kwa vyama vingine kama CCM kwamba huko mbeleni mimi naamini kabisa kwamba watakuja pia hata CCM kubadilisha katiba zao na kushindanisha watu, kwa sababu jamii kama jamii siku zote inabadilika. Jamii haiko static. Kwa hiyo hatutakaa hivi hivi, CCM hawatakaa vile vile, watabadilika. Lakini katika mabadiliko yale lazima kuwepo na mwanzilishi, lazima kuwepo na mtu anayechochea kile kitu. Sasa hivi tunavyoona ule mtifuano wa Chadema na wa Mbowe na timu Mbowe na timu Lissu, ile bwana Malisa sio bure. Ile pale tayari inaingia kwenye vichwa vya watu, inaingia kwenye akili za watu, inaingia hadi kwa wanachama wa CCM, inaingia kwa wanachama wa vyama vingine. Kwa hiyo kwa baadaye pia wataanza kuhoji na wao kwenye vyama vyao. Kwa hiyo inakuwa ni kama fundisho fulani, haionekani moja kwa moja wanafundishwa, lakini kikawaida kitu kinavyoonekana kinaingia kwenye mindset. Na ndio maana serikali kama umefuatilia, serikali zote duniani zina, hasa zile ambazo ni za kiimla, za kidikteta, zinabana sana watu wanaotoa fikra tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaelewa impact ama mchango wa mitizamo ya watu au mchango wa mawazo ya watu kwenye kubadilisha fikra za watu. Kwa hiyo ndio hicho ambacho mimi nakizungumza kwamba kwa Chadema ushindani ule utakuwa una mchango mkubwa sana, kwa sababu hiyo kwamba kwanza wanahusisha midahalo. Nimeona jana walikuwa na mdahalo wa wale wagombea wenye viti Bavicha, ulikuwa live kwenye channel ya YouTube pale, lakini kutakuwa na midahalo nadhani pia wagombea wa mwenyekiti, lakini wanahusisha mjadala. Kwa hiyo mjadala ile yote waga ni muhimu katika demokrasi, na wao ndio wameanza kuwa wanaifuata kwa nchi yetu. Naamini kwamba wao ndio watakuwa pia walimu wazuri kwa vyama vingine Kuweza pia kuenenda katika mlengo huo, kwa sababu pia sasa hivi kama unavyojua Bwana Malesa, karibia nchi zote za Afrika zinaenda kwenye mlengo wa demokrasi. Tumeona pale Msumbiji tu majuzi hapa na wenyewe wananchi wanaandamana kutaka kuwepo kwa uchaguzi huru na haki. Sasa Chadema wameanza, ni matumaini yangu pia kwamba kwa vyama vingine pia vitafuatia, kama nilivyosema kwamba jamii waga sio static, lazima tutaendelea kwenda mbele kutoka hapa ambapo tulipo.
Naam, mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, nina Bwana Tumaini Mnare ambaye ni mkufunzi katika chuo cha walimu. Chuo gani pale hatuja
Shinyanga, chuo cha walimu Shinyanga.
ila wakati fulani ulianzia Bunda nafikiri.
Ya, nimeanzia Bunda miaka 16, baadaye nipo Shinyanga sasa hivi. Ya.
Ndio. Ni rahisi hizi kambi kuzikutanisha pamoja ikawa timu moja baada ya uchaguzi?
Inaweza kuwa ni rahisi ama isiwe rahisi, lakini kwa sababu mimi ndio umeniuliza, mimi ninavyoona itategemea, urahisi utategemea na ule uchaguzi wenyewe utakavyofanyika na matokeo yatakavyotolewa na watu watakavyoridhika na ule uchaguzi. Lakini kwa nilivyowasikiliza wenye viti wote, wagombea wote, kianza na mwenyekiti Mbowe, yeye amesema wazi kabisa kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki na utakuwa live kwenye televisheni, kwamba yani kura zitakuwa zinapigwa, watu wanaangalia kabisa kwamba zinapigwa vile na matokeo yatatolewa. Kwa hiyo kama itaenda vile ikawa huru na haki, na upande wa atakayeshinda akalizika, atakayeshindwa naye akalizika, basi ni imani yangu kwamba kile chama wataungana. Kwa sababu hata juzi hapa mimi kuna tukio limetokea ambalo mimi pia sikulitarajia. Baada ya ule mnyukano wa zile kambi mbili, Mbowe anarusha, Freeman Mbowe anarusha shutuma kwa Tundu Lissu, Tundu Lissu pia anarusha shutuma kwa Mbowe, lakini baadaye walikaa kwenye kikao cha kamati kuu, kama uliona zile picha Bwana Malesa, wakawa wanacheka tena pamoja, Bwana Lissu pale na Bwana Mbowe pale. Kwa ile kwangu mimi ilikuwa ni ishara kwamba kama tu katika zile hatua za mwanzoni hawa watu wametofautiana na bado tena wamekuja wamekaa wakacheka, maanake ni kwamba inakupa picha kwamba kuna wana uwezekano wa kuzungumza, wana uwezekano wa kuzungumza wao wawili upo na kuelewana upo. Kwa hiyo mimi ilinipatia hiyo faraja na matarajio kwamba tofauti zao hizi inawezekana pia ni kwa sababu tu ya uchaguzi na ajenda, lakini kimsingi nilivyomsikiliza Mbowe, nilivyomsikiliza Tundu Lissu, ni watu ambao uwezekano wa kuja kuelewana ni mkubwa kabisa, hasa kama nilivyosema kwamba kama uchaguzi utaenda vizuri na fair.
Kwenye vyama vya siasa mara nyingi imekuwa ikitajwa watu hawaendi wamenyoka, mara nyingi undava undava umo ndani unakuwa umo. Kwamba ukienda tu umenyoka yawezekana ikawa sio njia ambayo inakufikisha kule unakokwenda. Ni rahisi chama cha siasa kutohusisha rushwa kwenye masuala mazima ya uchaguzi?
Ni vigumu sana kwa chama cha siasa kutohusisha rushwa, hasa kwa nchi zetu hizi za Afrika. Na ndio maana nimekuambia kwamba mwanzo nimechambua siasa nyingi sana mimi katika nchi zilizoendelea na siasa katika nchi ambazo hazijaendelea. Sasa mimi nikwambia kitu kimoja kwamba kinachofanya rushwa inakuwa kubwa sana katika nchi za Afrika au nchi ambazo ni maskini ni kwa sababu ya ile mitizamo ya wananchi walio wengi na ile hali ya umaskini iliyotamalaki kwa wananchi walio wengi. Kwa hiyo kinachotokea, inavyotokea rushwa kupitia Chama cha Mapinduzi, swala sio kwamba kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi, swala ni ule mtizamo wa jamii kuhusu kiongozi. Nitolee mfano. Mimi niligombea ubunge hapa, unakumbuka Malesa, mwaka 2015. Nikiwa natembea tu na kwenye usafiri tu wa kawaida wa pikipiki na nini kwamba kula. Sikuwa na pesa. Lakini kaingia. Mimi nilichokiona pale ni kwamba kila nilikokuwa napita watu wanakuambia kwamba mheshimiwa unatoa chaji. Yaani hiyo ndio ilikuwa ni ajenda. Haya, na imeenda mpaka kwenye uchaguzi umefanyika, kula zimetoka, bado watu wanakuambia mheshimiwa tupe tena. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba mitazamo ya watu wengi kabisa, asilimia kubwa ya watu kwa mgombea, wanakuona wewe mgombea ni kama mtu ambaye tayari una pesa. Yaani focus yao kwa mgombea ni kwamba huyu jamaa ameshashiba, ana hela. Unaona? Kwa focus inakuwa sio kwamba ni mtu ambaye atatusaidia au tutashirikiana naye katika kutatua changamoto za jamii. Inakuwa sio hiyo, inakuwa ni kwamba huyu jamaa ana pesa. Unaona? Kwa hiyo ndio inawapelekea kwenye rushwa. Na ndio maana nikirudi kwenye swali uliloniuliza ni kwamba kwa upande wa Chadema Kusema kwamba rushwa haitakuwepo ni jambo ambalo haliwezekani, yani kwa mtu anayejua siasa za Afrika na jinsi ambavyo ilivyo. Rushwa itakuwepo, na rushwa kama tunavyojua kwamba rushwa ni kile kitendo chochote kile cha mtu kutumia nafasi yako ya madaraka kuwashawishi watu wengine wakuone wewe ni bora kuliko mtu mwingine, au kutumia ukabila pengine ni rushwa, kutumia pesa ni rushwa, unaona. Na tumeona hata kwa mfano katika walivyokuwa wanatangaza zile kanda kwamba tunamuunga mkono nani, nafikiri umesikia mwenyewe kwamba kaskazini mkoa wa Arusha wamesema wao wanamuunga mkono Freeman Mbowe, na ndio kanda anayotoka yeye mwenyewe, unaona. Kwa hiyo unaona yale mazingira ya kwamba bado tupo katika level ambayo unamshabikia mtu kwa sababu anatoka kwenu au kwa sababu ni kabila lako. Hasa kwenye mazingira kama hayo hauwezi kuepuka rushwa, kwa sababu rushwa unaiepuka unapokuwa umevuka ile level ya kwamba kitu kifanyike kwa sababu huyu mtu ni kabila langu, au kwa sababu huyu mtu ninamjua, ni rafiki yangu. Yani uangalie mtu kwa sababu tu ya uwezo wake. Sasa kwa nafasi hiyo kwa nchi zetu za Kiafrika kwa asilimia kubwa hatujafika. Kwa hiyo labda tu atakachokifanya hawa kwa upande wa Chadema watengeneze mazingira ambayo haitaonekana sana, yani ule ushahidi kwamba usionekane moja kwa moja. Lakini kwa maana ya rushwa kabisa kutokuwepo ni jambo gumu, kwa sababu rushwa kuiondoa kwenye jamii sio jambo la siku moja, Bwana Malesa, sio jambo la kuunda tu tume kwamba umeunda tume. Ni jambo linahitaji mchakato wa miaka mingi, kuboreshwa kwa mifumo ya kielimu, watu wajitambue kifikra na uchumi pia wa watu uwe mzuri. Huwezi kuondoa rushwa kwenye mazingira ambayo gap ni kubwa sana kati ya mtu aliyenacho na mtu asiyenacho. Halafu wewe unasema kwamba wote tusimame sawa. Inakuwa ni jambo ambalo sio rahisi kuweza kutokea.
Unamaanisha nini unaposema kwamba rushwa haiwezekani? Harufu ya rushwa haiwezekani kukosekana kwenye chaguzi za vyama vya siasa. Tuamini kwamba mashinikizo makuu yanatoka kwa wapiga kura, kwamba sura ya kutengenezwa rushwa inatengenezwa kutoka kwa wapiga kura, ama hawa wanaowania hizi nafasi ndio huwa wanayatengeneza mazingira ya rushwa.
Inatengenezwa na wapiga kura wenyewe, na ndio jambo ambalo watu wengi wao walizungumzi. Watu wengi kwenye rushwa wanapenda kulaumu serikali ama mamlaka zilizoko pale, lakini serikali ama viongozi wanafanya kutegemea na ule mtizamo wa watu walio wengi. Nitakutolea mfano. Tanzania tumekuwa na mfumo wa chama kimoja kwa miaka mingi sana, na hata habari ya uchaguzi wa mabadiliko ya katiba imekuwa ngumu kwa sababu hiyo ya kwamba viongozi wetu asilimia kubwa, amini wananchi, wako kwenye mlengo wa chama kimoja. Sasa hili jambo halisababishi na viongozi walioko kule juu, ni jambo ambalo limejengwa na Watanzania wenyewe kutegemea na mitizamo yao, uelewa wao. Na ukitaka kuangalia kwenye historia kwamba Tanzania tangu tumepata uhuru, tangu hata kabla ya uhuru tumetawaliwa na Wajerumani, baadaye Wajerumani wakaondoka wakaja Waingereza, ndio tukapata uhuru. Lakini tangu kipindi hicho ukija kuangalia Tanzania taifa kama taifa, watu asilimia kubwa hawako, yani masuala ya siasa hawayachukulii, hawatilii mkazo, yani sio ajenda zao za siasa, ni kama imewekwa pembeni hivi. Na ndio maana Watanzania wengi wanaweza wakaegemea zaidi kwenye habari ya mpira, wakashabikia mpira, na hiyo ni historia ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania kwenye siasa wanakuwa hawaja, sasa kwa sababu hawajaegemea, maana yake sasa wao wanakuwa wamesharuhusu kwamba aliyeko madarakani afanyaje, huyo huyo aendelee kutawala. Na ndio maana sasa ile kuwa na dhana ya kwamba wawe na uwezo wa kuchagua chama kingine inakuwa ni ngumu, kwa sababu inaanzia huko chini. Kwa hiyo ni sawa sawa na kwenye rushwa, jinsi ulivyoniuliza kwamba rushwa pia ni mtizamo wa wananchi wenyewe, kwa sababu wao ndio ambao kuna umaskini mkubwa sana katika nchi yetu, Bwana Malesa, ni mkubwa. Kwa hiyo ule umaskini unakuwa unachochea wale watu walioko huko kutaka kupata kitu, na ile mitizamo ya wananchi asilimia kubwa inakuwa imejengeka katika namna fulani. Unajua mtu anapokuwa kwenye level ya umaskini, hata level ya kufikiria pia inaathirika. Kwa hiyo anakuwa anaangalia, akimtazama mtu hasa mwenye pesa au mtu yupo kwenye gari, hata mtazama kwamba huyu ni mtu ambaye tuko kwenye level moja, atamtazama kwamba huyu ni mtu ambaye ni tajiri na huyu ana pesa na anipe. Unaona? Kwa hiyo ndio maana fuatilia wagombea wote kwenye mimi nimegombea, nimekwambia 2015 niliona watu walikuwa wanachinja ng'ombe, wagombea ubunge, mtu anachinja ng'ombe, anapika wali, watu wanakula.
Lakini nikawa baadaye kuna siku nikawa najiuliza kwamba hivi mgombea kwa mfano kama wa ubunge let's say, au hasa walikuwa wale wagombea ubunge, anavochinja ng'ombe au anawapikia watu wali, wale watu
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule Media, bila shaka umesikia mengi ambayo ametupitisha Bwana Tumaini Mnare. Huyu ni mchambuzi wa masuala mengi ya kijamii ikiwemo siasa, utamaduni, kilimo, masuala yote yanayohusu jamii. Na leo niko naye hapa, lakini habari nyingine ya ziada ni kwamba huyu aliwahi kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Sengerema. Ni mbunge ambaye kura zake hazikutosha. Kwa hiyo ni watu ambao walithubutu katika kinyang'anyiro cha kusaka ubunge katika jimbo hili la Sengerema mwaka 2015.
mwaka 2015.
Na sasa turudi tena kwenye hicho ambacho ulikuwa unakizungumza kwamba tumeona mianya ya rushwa inatengenezwa mara nyingi na wapiga kura. Wapiga kura ndo wanashawishi kutengeneza mazingira ya rushwa, na mwisho wa siku hata huyu anachokitoa anakitoa kwa maumivu.
Yeah.
Hakuna mtu anayetoa kitu, hakuna anayetoa rushwa akaitoa akichekelea, kwa maana kwamba lazima kuwe na maumivu, kwa sababu ametengenezewa shinikizo ambalo linampelekea atoe hiki. Sasa tujaribu kuangalia sasa kwa upande wa jimbo letu la Sengerema. Siasa ya Sengerema kwa sehemu kubwa naifahamu.
Ndio.
Isitoshe wewe umewahi kuingia humo, kwa hiyo yawezekana wewe ukawa unaifahamu sana kuliko hata mimi ambaye nipo hapa nazungumza na wewe. Sura ya siasa ya Sengerema ikoje?
Kwanza sura ya siasa ya jimbo la Sengerema imeegemea kwenye chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Nafikiri unajua Bwana Malesa kwamba tangu tumepata uhuru jimbo la Sengerema halijawahi kuongozwa na mbunge kutoka chama tofauti na Chama cha Mapinduzi. Ingawaje kuna kipindi kulitokea upinzani mkubwa hapa kutoka kwa Bwana Fortunatus Masha, baba yake na Lawrence Masha, unakumbuka. Alitoa upinzani mkubwa sana kwa hayati William Shija. Tunakumbuka zile chaguzi za miaka 95 na mwaka 2000 na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Ni moja ya chaguzi ambazo zilikuwa ni za kwanza kuwa na ushindani mkubwa sana kwenye jimbo hili la Sengerema. Mzee alishindwa mwaka 95, baadaye akafungua kesi Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza na akashinda. Uchaguzi ukarudiwa kama unakumbuka vizuri. Na ulivyorudiwa bado Shija marehemu huyu alishinda. Na tunakumbuka kwenye uchaguzi ule wa mwaka 2000 Bwana Fortunatus Masha kulizuka habari ya ukabila pia kwenye jimbo letu kama unakumbuka. Maeneo ya Kamanga kule, Nyamatongo kule, watu wakasema Bazinza tuimanye.
Tulibake.
Tulibake. Ilianza hiyo habari kwa maeneo ya ziwani kule, kwa sababu wilaya ya Sengerema makabila makubwa ni ndio hayo, Wazinza, Wasukuma, Wakala pia wapo, lakini kwenye jimbo la Buchosa. Kwa hiyo picha ya kwanza kwa jimbo la Sengerema ni kwamba imekuwa ni chama kimoja. Baada ya ushindani mkubwa kwa Fortunatus Masha, upinzani kwenye jimbo la Sengerema ni kama vile ulirudi nyuma, ulififia, na upinzani umekuja kurudi baada ya Chadema kuanza kupata nguvu, na hasa naweza nikasema mbunge aliyepo sasa hivi Hamisi Tabasamu alivyohama kutoka Chama cha Mapinduzi wakati akiwa diwani wa Nyampulukano, nakumbuka vizuri. Alihama kutoka Chama cha Mapinduzi akahamia Chadema, na ndio pia Chadema ikapata nguvu. Na naweza nikasema kwamba pia ulikuwa ni uchaguzi wa ushindani mkubwa pia wa upinzani baada ya ule wa Fortunatus Masha kwa Sengerema, ni ule wakati anagombea Tabasamu, Hamisi Tabasamu akiwa Chadema anagombea ubunge mwaka 2015 dhidi ya Ngereja. Pia kulikuwa ushindani mkubwa. Nakumbuka William Ngereja japo kwa alishinda kwa kupata kura zaidi ya 42,000 nadhani kama sijakosea. Tabasamu alipata kura zaidi ya 36 au na 7. Tofauti haikuwa kubwa sana. Ina maana pia ilikuwa ni kwa mara ya pili pia jimbo la Sengerema linakuwa na ushindani mkubwa. Na ukumbuke huyu Tabasamu kuwa na ushindani mkubwa ni kwa sababu pia alikuwa ametoka CCM na alikuwa diwani wa CCM, lakini pia alikuwa ni diwani, sio tu diwani, alikuwa ni diwani ambaye alikuwa ni machachari kweli kweli pale halmashauri ya wilaya ya Sengerema kwa kuhoji madhaifu yaliyokuwepo pale na kukosoa baadhi ya vitu. Kwa hiyo akachukua zile mioyo ya wananchi, ndio maana akawatoa ushindani mkubwa sana. Baada ya pale sasa Mheshimiwa Tabasamu alivyokuja kuhamia CCM, naweza nikasema kwamba kwa jimbo la Sengerema upande wa upinzani ulikuwa kama vile umejifia. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza nikasema upinzani kwa jimbo la Sengerema Bado haupo, na haupo kwa sababu upinzani kwa Sengerema umekuwa ukibebwa na mtu ambaye ana umaarufu mkubwa kama alivyokuwa Fortunatus Masha mkono, na japokuwa pia William Ngeleja nasikia na yeye pia bado anaendeleza harakati chini chini kwa chini, lakini kwa ufupi mimi ninachokiona kwa Sengerema, bado Chama cha Mapinduzi kina nguvu.
Kuna ugonjwa ambao usipotibiwa sasa inatoka kipele kinakuwa kidonda, kidonda ndugu na kansa. Kuna ugonjwa wa watu kushambuliana ndani ya vyama. Unajikuta hasimu, mimi na Tumaini kama tuko ndani ya chama kimoja, hasimu wetu ni yule aliye nje ya chama. Lakini sasa kumezuka ugonjwa. Unajikuta humo ndani ya chama mtu anaanza kumponda aidha aliyekuwa madarakani kabla ya yeye, anamsema maneno fulani badala ya kutumia nguvu kubwa kuielekeza kwenye kwa wananchi kuomba kura na mambo mengine, ama kuelezea yale aliyoyafanya. Hiki ni nini kinatengeneza picha gani katika vyama vya siasa, hasa tuzungumzie Chama cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani?
Unajua Malesa, binadamu kwa nature ya binadamu, sisi kwa asili yetu tuna wivu, tunaoneana wivu. Mtu anapokuwa ana maendeleo, mtu mwenye mafanikio, mara nyingi sana watu wengi kumzungumzia vizuri inakuwa sio rahisi kwa sababu ya mafanikio yake alionayo. Hicho ninaweza nikasema pia ni sababu ya kwanza ya malumbano ndani ya chama. Lakini cha pili, jamii inabadilika kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba watu wanazidi kupata uelewa kila inavyozidi kwenda miaka mbele, watu wanazidi kupata uelewa kwa sababu vyombo vya habari vinazidi kuongezeka, taarifa zinazidi kupatikana, na kwa hiyo basi lazima ule utofauti, lakini pia na ugumu wa maisha unazidi kuongezeka kwa sababu ajira na nini. Kwa hiyo yote haya yanachangia jamii sasa kuleta ule yale mambo ya zile tabia za kuchukiana zinaongezeka.
Yaani kama tabaka fulani.
Zinaleta matabaka fulani kwa sababu ya kunapokuwa na ugumu wa maisha, matabaka yanaongezeka, chuki zinaongezeka, upendo unapungua. Hii imeathiri jamii katika nyanja zote. Zungumzia mahusiano, zungumzia ndoa, hata siasa haiwezi kupona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siasa inakuwa vile pia kwa sababu hiyo kwamba watu wameongezeka, fursa haziongezeki. Vijana wengi wanasoma, ajira hazipo. Watu wameng'ang'ania kwenye nafasi wale wale hawataki kuachia watu wengine. Kwa hiyo haya yote yanapelekea sasa kwamba watu kuanza kutafutiana ubaya, na watu mpaka wanaenda hadi kwa waganga, Bwana Malesa, kwa waganga kule watu wanatiana mpaka sumu ili mtu afe. Kwa hiyo haya sasa ndio yamepelekea kwenye ule msemo anaosema kwamba siasa ni mchezo mchafu. Uanze sasa kuonekana ule uhalisia wake kwamba kwa sababu siasa kuna maslahi, kuna pesa, na kila mtu anapenda pesa. Kwa hiyo zinakuja ile hali ya kuchafuana ili mimi nifike pale, ili huyu aharibikiwe, mimi niingie. Kwa hiyo kimsingi utu unakosekana, upendo unakosekana kwa sababu hiyo. Na mimi nafikiri ndio maana CCM wakasema kwamba kwenye kugombea mwenyekiti wa chama kutafuta mgombea urais wa CCM watoe fomu moja. Nafikiri waliliona ili kwamba kwa sababu ya ule utofauti uliomo na zile chuki zilizomo, akisema tu anamweka mtu mwingine hata kama ni mtu wa kawaida, joto litakuwa juu, litakuwa kubwa, kwa sababu baada ya kuwa wameona hilo wakaona ili kuepusha hizo nani, hizo tension, ile misuguano ile, wakaona bora waweke fomu peke yake moja. Kwa hiyo kwenye nafasi za ubunge hizi bado moto utazidi kuwaka. Nafikiri umeona pia, tumeona CCM juzi tu hapa kule Arusha namna ambavyo mkuu wa mkoa Paul Makonda na mbunge Mrisho Gambo wametoleana maneno makavu moja kwa moja hadharani pale. Ndio kama uliosema kwamba chuki ndani ya chama kimoja. Sasa hiyo inaashiria nini? Kama watu wanaweza kutofautiana hadharani mbele ya kamera, sasa je, zile tofauti ambazo ziko chini, ambazo ziko tu kwenye mazungumzo yao tu ndani kwa ndani, zile stori zao za kawaida zile, wanaambizana maneno makali kiasi gani? Zile za kwamba amekuja rafiki yangu hapa, nazungumza kuhusu habari ya fulani, hakuna chombo cha habari, kutakuwa wanaambizana vitu vikubwa sana, mimi nakwambia, na ni vizito. Kwa hiyo hii sasa inaonyesha kwamba sasa hivi tunavyoelekea kwenye uchaguzi, maana yake ni kwamba tulichokiona kwa Paul Makonda na Mrisho Gambo, naweza nikasema kwamba hicho labda ni kama tu dalili ama ni kwamba ni ishara tu kwamba kuna mengine mengi ambayo hatuyaoni mle. Yaani hicho ni kama wamejitokeza kama kibahati. Lakini mimi ninachokiona ni kwamba karibia kila maeneo zile tofauti zilizoonekana za mkoa wa Arusha na Gambo, mimi nachokiona ni karibia kila mkoa zitakuwa zinatokea vile.
Kati ya mbunge na mkuu wa mkoa ama na nani, lazima zile tofauti ziko. Na nafikiri Mheshimiwa Rais Samia pia amekuwa akizungumza sana haya kwamba punguzeni migogoro ile, manake chuki zinazidi kuongezeka, migogoro inazidi kuongezeka, hasa tukielekea kwenye uchaguzi, kwa sababu hiyo tulivyosema kwamba watu wanatamaa na mali, watu hawataki kuridhika na nafasi walizonazo. Mtu leo ni mbunge, anatamani aendelee kuwa mbunge maisha yote. Mtu leo ni waziri, anatamani awe waziri maisha yote. Mtu ana nafasi yoyote ile, hataki kuiacha, hataki achie mtu mwingine. Na wakati kuna vijana wengi wametoka vyuoni, hawana ajira, hawana pa kwenda. Kwa hiyo ndio maana chuki zinazidi kuongezeka, kwa sababu hiyo ya kwamba watu tamaa zimezidi kuongezeka na ule utu umepungua.
Ndio. Tukiwa tunaelekea kutamatisha kabisa, kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika huko bungeni, na tunajua muhimili huu ndio muhimili mama kabisa kwa utungaji wa sheria na kutafsiri hizo zinatafsiriwa huko mahakamani na nini, lakini tunaona tayari kuna matabaka huko ndani. Kuna matabaka. Ukimchukua Mheshimiwa Kishimba, ukamchukua Mheshimiwa Tabasamu, ukamchukua Mheshimiwa kina Msukuma, kina nani, inaonekana kwamba ni darasa la saba, kina Eric Shigongo, hata kama wamesoma elimu wame upgrade, lakini tunazungumzia kile ambacho wao wanajitambulisha.
Sawa sawa.
Makundi haya ya watu ya wabunge ambao wana elimu ya chini kidogo, inaonekana wanawasema hawa wasomi kwamba hawalisaidii taifa, badala yake wanatia hasara, na wanaonyesha zile fakti kwamba ningekuwa mimi tungefanya hivi na hivi na hivi ili kumsaidia rais. Na upande wa wasomi nao wanasema kwamba kuna umuhimu wa kupatikana wabunge wasomi, kwa sababu ndani yake tutapata mawaziri, tutapata nini, tutapata watu wa representative wa huko nchi za wenyewe na nini, vitu kama hivyo. Hili gepu ni nini? Kwamba hawa wasio wenye elimu ya wastani wanasema kwamba taifa linakwenda mrama kwa sababu ya wasomi. Hii ni hoja yenye mashiko.
Hiyo ni hoja ambayo kwa kiasi fulani pia ina mashiko. Japo kuwa mimi ni mwalimu, ni mkufunzi katika chuo cha walimu, manake pia lazima nipigie debe kwamba elimu ni muhimu, kwa maana ya watu kusoma, kwenda shule, kupata degree na nini pia ni muhimu. Lakini wakati huo pia nisisitize kwamba elimu peke yake ya shuleni pia haitoshi, kwa maana ya kwamba kinachosema pia na hawa wabunge ambao wameisha la saba lakini wana skills za maisha. Kwa mfano umetaja wale wabunge ni wafanyabiashara wakubwa, ina maana hadi kupata kampuni kubwa kama ile, wakiwemo wale kina Maboto wa Bunda yule, hadi kupata kampuni kama zile zote kubwa, manake hao watu wana elimu, wana ile elimu jamii ama elimu ya kimaisha. Ndio maana wameweza kuwa na makampuni makubwa, wanaajiri watu maelfu. Kwa hiyo pia wana kitu pia cha kusikilizwa kwamba kwa sababu ya hiyo, kwa maana kwamba kumbe basi katika nchi yetu tunapaswa kubalance vitu vyote, upate elimu ya shuleni lakini pia upate na elimu ya maisha. Mimi kwa mfano kuna baadhi ya wabunge ambao wapo katika mlengo wa darasa la saba kama uliosema, ambao nawakubali sana. Wote hao wabunge uliotaja mimi nawakubali sana. Lakini pia kuna wabunge ambao ni wasomi sana. Kuna ambao nawakubali na kuna pia ambao siwakubali. Kuna mbunge anaweza kaongea kitu bungeni na usomi wake na zile PhD, ukasikiliza hadi ukasema kwamba hii sio, unaona. Na kuna kipindi nadhani ilikuwa kwenye chombo fulani cha habari walirusha mdahalo fulani na profesa mmoja ambaye ni waziri alikuwa amealikwa pale na watu tu wa kawaida hawa. Lakini nilikuwa nikifuatilia kwenye ule mjadala, unaona kabisa kwamba kuna watu wa kawaida hawa wanatoa hoja ambazo zina mashiko ambao hata degree hawana, ambazo profesa anashindwa kuzijibu kwenye ule mdahalo. Nakumbuka ulikuwa huko Star TV pale, anashindwa kuzijibu. Inamaanisha kwamba kumbe mtu kuwa profesa si kwamba anajua kila kitu, na ndio pia shida ambayo Watanzania wengi tunayo. Watu wengi wanaamini kwamba mtu akiwa profesa ama mtu akiwa kwenye cheo kikubwa, waziri, mkuu wa mkoa, nani, wanaamini kwamba ule mtu hawezi kukosea. Lakini hawa ni binadamu, wana mazuri kweli, kuna vitu wanavielewa, lakini kuna vitu pia hawavijui. Kuna vitu pia na wenyewe wanatakiwa pia waelekezwe. Sasa yule ambaye hajasoma, jamii inapenda kumuona tu kwamba huyu hajui. Ndio kama ule sema wale wabunge wa darasa la saba, inapenda kufanya kwamba huyu yeye kwa sababu ni la saba Hajui. Kumbe naye pia naye ni vile vile, naye pia kuna vitu anavijua vingine havijui. Kwa hiyo kwa watu mimi nilivyoona Bwana Malisa ni kwamba msomi awe msomi awe sio msomi, kwa binadamu yeyote kuna anavyovijua na kuna ambavyo havijui yeyote yule. Kwa hiyo sasa kitu cha muhimu hapo mimi nachokiona ni kwamba kikubwa tu ni ile kwamba wewe ambaye umesoma uone pia kwamba una cha kujifunza kwa mtu ambaye hajasoma. Huyu ambaye hajasoma na yeye pia aone kwamba kuna kitu cha kujifunza kwa ambaye amesoma. Kwa hiyo ukifanya vile nafikiri inaweza kupunguza ile hali, yani inapunguza ule ujinga wa mtu, unajiongezea vitu fulani kwamba kuna kitu nilikuwa sikijui lakini nimekipata kwa mtu mwingine, inasaidia kulikoni hii ya kwamba lazima wote tusome mpaka level fulani, lazima, kwa sababu tumetoka mazingira tofauti. Kuna watu wamesoma kwa sababu ya kutoka familia ambazo ni nzuri, amesomeshwa. Kuna watu hawajapata hiyo bahati. Mtu amezaliwa kwenye kijiji ambacho akiamka tu ni kwenda kuchunga ng'ombe, hakupata bahati ya kwenda shule, akaingia kwenye biashara. Kwa hiyo na yeye pia asibaguliwe kwamba hawezi kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu hakupita shule, hapana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wote wanaenda kwa pamoja. Nafikiri naweza nikazungumzia kwa namna ile.
Naam, tukiwa na dakika chache kabisa, angalau tuguse hapa tusipaache. Vijana wengi inasadikiwa kwamba ni ombaomba. Pamoja na nguvu zao, nakuta kijana na msuri kabisa kwamba huyu angefanya kazi zake za maana, hata kazi tu inayotumia nguvu, kwa sababu kuna mwimbaji mmoja alisema mtaji wa maskini ni nguvu zake.
Sasa.
Unaweza ukatumia nguvu hata kama hukusoma ukajipatia kipato cha halali. Lakini leo kuna vijana ambao wamebadilika kuwa ombaomba wastaarabu, ombaomba wa kizazi kipya, kwa maana kwamba kumshabikia mtu ili apate kitu ni jambo la kawaida, kujidhalilisha mitandaoni ili apate kitu, ule nini wanaita uchawa, japo si usemi mzuri sana, sio kauli nzuri sana, lakini ni kauli ni jina ambalo limejipatia umaarufu, mtu ili awe chawa apate kuishi, na anahararisha kabisa kwamba hiki ndo kinanipa ugali.
Yeah. Ndio.
Tunatengeneza vijana wa namna gani kwa dakika chache angalau?
Unajua Malisa, shida kubwa mimi ninachokiona hapa ni inaanzia kwenye malezi. Yaani inaanzia kwenye malezi kwanza. Wazazi wengi tunazaa watoto lakini hatuwawekei misingi, hatuwaweki kwenye mazingira ya kujifunza vitu. Watoto wanakuwa wakiwa kwenye mazingira ambayo hawana maarifa, hawajitafutii maarifa. Na mtu asiyejitafutia maarifa maanake ataishi tu kwa uongo. Ataishi kwa uongo. Na tunaona hata mabinti leo hata masuala ya ndoa haya bahati nzuri au mbaya hujaniuliza swala la ndoa, lakini hata masuala ya ndoa yamekuwa na utapeli vile, kwa sababu hiyo kwamba watu wengi tunaishi bila kujifunza na bila kujua. Na kuna mwanafalsafa mmoja ni Marekani aliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba ukiishi bila kuwajua watu ni sawa na unatembea sehemu ya hatari ukiwa umefunikwa kwamba utaenda kudondoka.
Yaani ni hatari sana macho.
Kwa hiyo ndio hilo ambalo linatokea katika jamii yetu kwamba watu walio wengi hatujitafutii maarifa, hatujitafutii maarifa ya kuwajua watu, kwamba watu wana dhamira gani dhidi yetu, watu ni wema kiasi gani. Kwa hiyo watu sasa kwa sababu watu hawajitafutii maarifa, mtu akajielewa kwanza yeye mwenyewe, awajue watu wengine, lakini pia ajue kwamba yeye ana kipaji gani cha kazi ya kuweza kumuingizia kipato ambayo inatokana kweli na yeye ambavyo alivyo na kipaji chake na uwezo wake. Sasa mtu kama hayafanyi hayo yote, maana yake ataishije? Maana yake ataishi sasa kwa utapeli, ataishi kwa uongo, ataishi kwa kudanganya watu, ataishi kwa unafiki ambao sasa pia hautamsaidia milele. Anaweza akatapeli baadhi ya watu wachache wachache, lakini kawaida ya wanasema hata Waswahili walisema kwamba njia ya mwongo ni fupi. Ina maana kwamba kuna siku tu itashindikana ule utapeli wake, anaweza kujikuta ameishia polisi au amekutana na watu wengine ambao ni makatili, wakampiga, wakamwangamiza, akaperish, kwa sababu watu amekwepa yeye kwenda kwenye jukumu la msingi la kujitambua na kuteki responsibility ama kuteki jukumu la maisha yake yeye mwenyewe kwanza, kujiboresha kiakili, kujiboresha kiafya na kujiboresha kiuchumi yeye mwenyewe kwanza. Anategemea mtu mwingine, kitu ambacho kinakuwa kwa dunia ya leo inakuwa ni ngumu. Kama nilivyosema kwamba dunia ya leo idadi ya watu imeshaongezeka sana kwa Tanzania. Tuko zaidi ya watu milioni 62. Watu walioajiriwa kwenye utumishi wa serikali kwa takwimu hawafiki milioni 2. Watu wenye ajira ambazo ni za uhakika, naweza nikasema, na sekta binafsi jumla hawafiki milioni 3. Sasa kwenye taifa lina watu milioni 62, watu hata milioni 5 hawafiki wenye ajira za uhakika. Ina maana kwamba ukitegemea tena kwamba mtu mwingine pia atakusaidia kiuchumi katika nchi ile ni kama kujidanganya. Ndio nilivyosema kwamba mtu asipofuatilia kujua Kujua watu, kujua sera za nchi, kujua jamii uliopo ikoje, utaishi kwenye utapeli, ataishia pabaya. Kwa hiyo cha msingi tu kwa vijana mimi niwaase kwamba wachukue muda kujielewa, kujisoma mazingira jinsi yalivyo na kujitahidi kujitafutia maisha kwa haki ili kuweza kuepuka masuala ya kuingia kwenye makosa ya kiserikali na kuingia kwenye maafa mengine ambayo yanakuwa sio ya muhimu.
Naam, mimi ni kushukuru sana kwa kutenga muda kushiriki mazungumzo haya na watazamaji. Bila shaka kuna kitu ambacho wamejifunza kutokana na nondo hizi ambazo umetupatia. Nikushukuru sana Bwana Tumaini Mnare.
Asante sana Bwana Peter Malisa, pia nashukuru sana hata wewe mwenyewe nimekuja tu hapa Sengerema tukaonana kwa bahati nzuri, nashukuru sana umenipa nafasi kwenye ofisi yako hii ambayo ni nzuri. Wewe ni mmoja wa vijana ambao mnajitahidi sana, nimekujua tangu miaka 2009 kule ukipambana hapa, na leo nimekukuta una ofisi nzuri na umeboresha studio yako na channel yako hii ya Mwanamteule. Kwa kweli nikutakia kila laheri, na mimi ningependa vijana wengi wafuate mtindo wako. Na mimi labda Bwana Malisa, kwa kweli utanisaidia hata mimi kwa vijana wangu. Nitawaleta hapa pia wa brush angalau, kwa sababu nimegundua kwamba fursa nyingi ambazo wanazifanya hapa ndio pia soko la baadaye la vijana wetu walio wengi. Vijana wengi waangalie fursa zilizoko mtaani. Fundi simu, masuala ya kamera kama haya, kuna fursa nyingi mitaani ambazo kwa bahati mbaya ukienda vioni hatufundishwi. Labda ni kwa kumalizia kidogo mwisho kabisa hapa niseme hili sije nikalisahau. Kwamba ukiangalia kwa mfano kama kwenye vyuo vyetu, vyuo vingi watu wanavyoenda kusoma sasa hivi wanapata maarifa mengi ambayo haendi kuajiliwa. Afya, watu wengi sasa hivi wako mitaani zaidi ya ni maelfu hawana ajira. Elimu, wako mitaani zaidi ya maelfu hawana ajira. Lakini mitaani kuna fursa zipo. Kuna fursa watu wanajifunza ufundi. Ukienda pale VETA kuna mafundi umeme na mafundi ujenzi, mafundi umeme nani, mafundi simu au mafundi redio. Kuna saluni hizi watu wanatengeneza saluni za kike, saluni za kiume, zote zile ni fursa kwa vijana. Lakini pia kuna hizi za kamera hizi, masuala ya kurekodi vitu mbalimbali kama unavyofanya hapa Bwana Malisa. Kwa hivyo kuna fursa nyingi sana ambazo naweza kusema kwamba shida ni kwamba fursa za mitaani sasa bahati mbaya vyuoni tena zinakuwa zifundishwi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nitoe tu ushauri kwa vijana wengi ambao tunao hapa, kabla mtu umri haujaenda sana, kwa vijana kwenye miaka 15 kwenda 20 hapa 20 na ngapi, ule muda ambao mtu unautumia kusubiri ajira hujapata, angalau kozi moja tu. Kwa mfano mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja pale Shinyanga, VETA Shinyanga, anasema kwamba driving, kozi kama ya kuendesha haumalizi mwezi hujaielewa. Ndani, yani kozi zilizo nyingi nilizozitaja hapa ni ndani ya wiki ngapi ama mwezi mtu ameshafuzu. Lakini kwa sababu vijana ameshakariri kwamba mimi kwa sababu nimesomea kitu fulani lazima niwe mtu, lazima niwe mwalimu, lazima niwe daktari kwa sababu nimesomea hicho. No, unaweza ukabadilisha kutegemea na kwamba dunia imebadilika na kile ambacho wewe umekiona kwenye ajira kimeonekana ni kinyume. Una change pale pale, unaongea na mzazi, nikachukua kozi fulani, unabadilisha maisha yanazidi kwenda mbele. Nakushukuru sana kiongozi.
Asante sana. Mtazamaji, na mimi ni kushukuru sana. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Malisa, na nimshukuru ndugu yangu hapa Bwana Tumaini Mnare ambaye katenga muda kwa kweli ili kutulisha hiki ambacho ametupatia. Bila shaka tumenoa ubongo na kuna kitu ambacho kimeongezeka. Hata kwangu pia nimejifunza vitu vingi kwa kukutana na Bwana Tumaini Mnare, rafiki yangu wa miaka mingi. Hivyo basi tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata kutoka hapa Mwanamteule Media. Uwe na siku njema, asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.